Kanisa tujifunze namna gani ya kuweza kuishi na Mungu. Tusikae kama waizi. Siku zote tunakuja kanisani tunataka Mungu akupe. Mungu na yeye pia anataka kuona wewe unatokaje kama sadaka kuteketezwa kwake. Ili ya kuamini hazina yake sio kwamba imepungua, na usifikiri kwamba unaposhindwa kupokea kutoka kwa Mungu ni kwamba hana anazo. Lakini kaa katika msingi wa Mungu, jifunze misingi ya Mungu. Haleluya. Ili uweze kumuona Mungu katika maisha. Wala huhitaji mchungaji kuambia. Sikiliza, kanisa lingekuwa linafundishwa na watu wakakaa katika misingi hiyo, tusinge hata inafundisha leo singefundisha. Tungekuwa tunafundishana habari ya kuabudu Mungu, kwa sababu tukienda mbinguni hatuendi kutoa fungu la 10. Tumalizia hapa hapa. Sasa kanisa likifahamu hilo, likaishi katika hayo, linapata access ya kuingia mbinguni. Tungekuwa sasa tunajifunza mambo mengine, lakini tunachelewa. Hii tunaishi nyakati za mwisho. Leo hii bado tunafundishana kuhusu kutoa. Kanisa hivi hatuoni kama tumechelewa? Wakati adui ashafika mlangoni, ashaingia katika nchi kupigana, jeshi ndio linaanza kufundishwa vita. Huoni kama hiyo nchi haina akili nzuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo tulivyo kanisa. Lakini kanisa tujifunze kukaa katika misingi ya kimungu. Wewe mwenyewe bila mtu kukwambia, wapata mshahara wako 100,000, wapata mshahara wako 50,000, huo huo Mungu anataka aone kwamba anakuaminije nao. Wewe unasubiri upate nyingi, utasubiri sana. Ndio kuna watu wamezeeka, hawajaona kile walichokuwa wanakitazamia. Mimi babangu alikuwa na ndoto ya kujenga nyumba nzuri, lakini alizeeka na akafa kabla hajajenga. Na watu wengi wanaishi katika ndoto hizo, lakini hazitakaa zitimie kamwe, kwa sababu tuko ndani ya Kristo. Misingi ya Kristo lazima isimamiwe. Na mojawapo ndio hii. Kama yeye alijifunza, alitufundisha katika kutoa kwake, akajitoa, akaitoa nafsi yake ya pili kama sadaka ya kuteketezwa. Wewe nani wewe uweze kumtolea Mungu alafu nataka yeye akupe? Mungu pia ana akili. Ana akili. Ila sisi ni majambazi. Tunataka kumuibia Mungu. Haibiki yeye. Huwezi kumuibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wote waliotaka kumuibia Mungu ndio leo wanazurura, wanatafuta kupata kwa njia ya urahisi na hawapati. Na kama watapata ni kutoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kutoka kwa Mungu. Mungu ana misingi yake Bwana. Na ana misingi yake ambaye haitatikisika wala haitabadilishwa kwa sababu wewe umetaka ibadilishwe, ama kwa sababu wewe umeona unataka iwe hivyo. Hapana. Mungu ana principles zake na anasema anataka zifuatwe. Na anasema zifuatwe. Haleluya. Wow. Tunataka kuaminiwa na Mungu. Basi tuwe waaminifu katika kutoa sadaka kuteketezwa. Jijengee msingi huo mwenyewe bila kuambiwa. Mimi kazi nilionao ni kukufundisha ili wewe utekeleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neema Mungu itutoshe. Tunaingia katika hatua nyingine. Nafikiri imeeleweka vizuri. Haleluya. Tangu juzi tuko nayo. Hii tumeenda nayo vizuri. Tunaingia katika hatua nyingine. Kuna kipengele ambacho naona sijakimaliza. Nimesema tu kuhusu kutoa sadaka kuteketezwa. Lakini kuna jinsi ya kutoa sadaka kuteketezwa. Jinsi ya kutoa sadaka kuteketezwa kwa maana kwamba hautoi tu kwa sababu umetoa. Kwa sababu watu wengi kama hivyo unavyoambiwa kwamba toa ile sadaka ambayo inaumiza moyo wako, wanazungumzia habari ya sadaka hii. Lakini wanapoambiwa hivyo huwa hawaambiwi jinsi ya kutoa. Na naona ndio Roho wa Mungu amenikumbushia hapa. Hawaambiwi jinsi ya kutoa. Hata tunakuta mtu yule anatoa anabaki hivyo. Sasa jinsi ya kutoa, hebu tusome katika kitabu cha Amos. Tusome kitabu cha Amos sura ile ya 5 nimalize. Anasema, taanzia mstari wa 21. Anasema, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, mstari wa 22. Ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona sasa unaweza ukamtolea Mungu sadaka yako ya kuteketezwa, ukasema ngoja nika practice mimi nifanye.
Mungu amenipa hiki, ngoja mimi Mungu nakutolea hii sadaka yangu ya kuteketezwa. Lakini ikakataa kupokelewa kwa sababu ya jinsi ulivyo. Kila ndio tulikuwa tunafundisha hapa kuhusu sadaka, nilikuwa tunajifunza pia sadaka hiyo inaambatana na nini. Hasa sadaka ya upendo tulisema inaambatana na moyo wako. Sadaka ya nadhiri inaambatana na matamshi yako. Fungu la 10 ni sheria, imesimama kwenye sheria ya Mungu. Na hii ambayo tunajifunza hii ya kuteketezwa inaambatana na moyo safi. Ni sadaka ambayo inaambatana na moyo safi la kwanza. Sadaka inaambatana na moyo wa unyenyekevu ya pili. Ni sadaka ambayo inaambatana na moyo wa kushuka. Sadaka inayoambatana na moyo wa utii. Sadaka inayoambatana na moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu, kushuka, kutii, kupenda. Kwa maana yake mtu kupondeka. Na Biblia inasema katika Isaya ya kwamba mtu nitakayemwangalia ni yule ambaye amenyenyekea, mtu aliyeshuka, mtu mwenye moyo wa kupondeka. Kwa maana kwamba kama tulivyosema, tulivyojifunza, sadaka kuteketezwa ni kuutoa moyo wako, kwamba kile ambacho moyo wangu umeupenda, ambaye ndio umeuthamini, ndicho ninachokitoa. Sasa inategemea wakati unapotoa unautoaje huo moyo, kwa sababu inawezekana kwa sababu napenda sana gari yangu na nikaamua nitoe, nikasema basi kwa sababu ni Mungu amesema wacha nitoe, lakini singetoa, ni kwa sababu tu Mungu amesema. Sasa hiyo hujatoa. Kwamba tunaposema kwamba inaambatana na moyo huo, moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kushuka, moyo wa kutii, moyo wa kupenda, ina maana kwamba kitu cha kwanza kinachotakiwa kuachiliwa kabla ya ile sadaka kutoka ni moyo. Kwamba ule moyo ndo wa kwanza unatakiwa uachiliwe, uachilie kile kitu. Ukisha kiachilia kile kitu, ndipo sasa unaenda kukipeleka. Lakini ukikitoa wakati bado umekishikilia, haujatoa, na ukitoa haitapokelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaenda mbele za Mungu kwamba harufu mbaya mbele za Mungu na sio harufu ya manukato. Haleluya. Kwa hiyo sadaka hiyo inatolewa, sitakuelezea sana hapo, ni kwamba moyo wako lazima uwe kwanza umenyenyekea, umekubali na umenyenyekea, alafu unatii. Kwa hiyo unauachilia, unaachilia kwanza. Yaani hata kama hiyo gari itakaa hapo mwezi mzima kabla sijaitoa, lakini mimi moyoni mwangu haiko tena, najua kwamba si yangu, ni ya fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni nyumba, si yangu, ni ya fulani. Kama ni pesa, labda sio nimepata mshahara wangu mwisho wa mwezi, sasa nimesema namjaribu Mungu katika hili, na kwa tayari moyo wangu ulisharidhia kutoa. Sio kwamba kukulazimishwa, umeridhia. Naiweka kabisa, naitenga, hata kama itakaa pale imalize wiki sijaipeleka kanisani, lakini inakuwa kwangu haipo tena. Sio unaenda ukiichungulia chungulia, na ukipata shida unaenda tena unatoa, unasema ngoja nikope hapa nitakuja kuirudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba bado yako, ndio maana unaenda kuichukua. Lakini ukishaitoa, hata kama iko hapo ndani ya nyumba, hauigusi kwa sababu haipo tena. Na wewe unaihesabu kama vile haipo, unaisahau. Inabaki kwako kwenda kuichukua na kuitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mnyama, sijui ni kuku, yani mnyama kwa maana ya mifugo, hata kama ni mazao, hata kama yatakuwa hapo, yatabaki hapo mpaka wakati wa kwenda kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jinsi ya kutoa, unautoa moyo wako kwanza kabla ya kuwasilisha kile kitu. Ndipo sasa unapokipeleka unabaki ukitimiza. Tunaona jinsi ambavyo Kaini na Abeli walitoa sadaka zao. Ni kweli walipeleka, lakini mmoja Mungu alimtakabali na mwingine Mungu hakumtakabali, yani hakuitakabali ile sadaka. Kwa maana hiyo ikawa haikuwa na maana mbele za Mungu, na hiyo ikamuingizia hasira. Na unapokuwa umetoa kwa jinsi hiyo na ukaona mabaya yanaendelea kukuta, ndipo pale mtu huenda kumtukana Mungu, huanza kumtukana Mungu. Kama ni kutoa, mimi nimetoa, mbona sija? Huna sababu wewe kama ulienda huku na huku na huku ukatoa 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 ukatoa. Inawezekana madhabahu labda ulitoa ni madhabahu mbaya. Sababu ziko madhabahu ambazo zingine zina watu, ni nyinyi watu hamjui nini kinaendelea huko duniani. Ni kuwa makini katika maeneo yote ya sadaka. Ndio maana tulijifunza hata kwenye fungu la 10 na nikasema kwamba we kama hiyo madhabahu yako usituletee fungu lako la 10. Tunataka ubarikiwe. Tunataka Mungu akuinue.
Tunataka Mungu afungue madirisha yake ya mbinguni. Kama madhabahu ya kwako uliko, una mchungaji wako, unajua ndio mchungaji wako, unakula chakula pale, ni haki yake, peleka fungu la kumi pale, usituletee hapa. Na kama unajua hii ndio madhabahu yako, usipeleke mahali kwengine, maana hautaweza kupokea. Na watu wengi wamekuwa wanalalamika, fungu la kumi na hizi hawapokei. Wengine hawatoi kwa ukamilifu, wengine sasa ziko sababu nyingi sana, lakini nimeeleza hii ya madhabahu kwa maana nilitaka kusema hivyo. Ila nataka kusema tu kwamba jinsi ya kutoa sadaka yako ya kuteketezwa, itoe mahali ambapo Mungu yupo. Amina. Itoe kwenye madhabahu ambaye Mungu yupo, ili sadaka ile iende moja kwa moja kwa Mungu. Na pia wewe mwenyewe unayetoa, utoe kwa moyo uliokubali, moyo usafi, moyo ulionyenyekea, moyo uliotii na moyo uliopenda, kwamba moyo wako umependa kutoa, kwamba nimekubali kutoa, sio kwa sababu Mungu amesema ndio natoa. Kwa sababu ukisema hivyo ni kwamba umejilazimisha kutoa, na sadaka hiyo haipokelewi mbele za Mungu. Haleluya. Amen. Amen. Sasa tunaingia katika eneo lingine. Sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko sijui nitaielezaje, lakini wacha nieleze tu kwa jinsi nitakavyoweza. Ni sadaka, kwanza tujifunze sadaka ya malimbuko ni nini. Hichi ni kipengele cha E. Sadaka malimbuko ni nini? Ni uzao wa kwanza. Malimbuko ni toleo la kwanza, ni kifungua mlango. Hiyo maana malimbuko. Kama wewe ni mtoto wa kwanza kwenye familia yenu, wewe ni limbuko la familia hiyo. Na vitu vingi vinakuwa juu ya kichwa chako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama familia imejikabidhi kwa mashetani, kwa sababu kuna familia nyingi unakuta wengine wachawi, wengine ndio hivyo waganga, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanakabidhi kwenye ibada za mitambiko, mila, desturi na mambo mengine mengi. Wengine wanakabidhi kwa Mungu. Sasa wewe uliye mtoto wa kwanza, kama ulikabidhiwa familia yenu ni ya namna hiyo, basi wewe ndio unayekuwa umebeba ile krimu ya shetani kwenye kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umebeba ile krimu kwa sababu ni uzao wa kwanza. Kwa hiyo maneno yote yanazungumzwa juu yako wewe unapopelekwa pale. Inategemea kama wewe unapelekwa ama ni wazazi ndio wanaenda, kwa vyovyote vile. Lakini kama wewe ni mtoto wa kwanza, ndio unapokeaga ile cream, kwa sababu yale maneno yote ya kunenewa yanakuwa juu ya kichwa chako. Hao wengine wanaweza wasinenewe chochote, tena wanaweza wasipelekwe, lakini yale mafuta ambayo unakuwa umeyapokea wewe sasa mtoto wa kwanza, ndio yanaenda yakitiririka kwa wale wadogo, kwa sababu wewe ni uzao wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo limbuko ni uzao wa kwanza ama toleo la kwanza, kwa maana kifungua mlango. Ukisoma Mwanzo 49, Mwanzo 49 mstari ule wa 3, Biblia inasema Yakobo akawaita, nitaanzia mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mipaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu. Sasa haya ni maneno Yakobo anayasema kwa Ruben, na ni maneno ambaye yaliambatana na Ruben. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruben alitengeneza, lakini baba yake alitoa tamko kwa mtoto huyu kama mzaliwa kwanza, na alimtamkia kama ni uzao wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yale ambaye alitamkiwa, chochote ambacho baba yake alitamka pale kiliambatana naye, kwa sababu ukipitia watoto wote, kila mtoto alimtamkia. Na ukija kwa Yuda, nitazungumzia tu ya Yuda. Kwa Yuda akasema, Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, Mwanangu amepanda, aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Atafunga punda wake katika mizabibu na mwanapunda wake katika mizabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya mzabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kama kwa maziwa. Unaona, Yuda naye akatamkiwa ya kwake. Na tukija tukiangalia yale yalitamkwa kwake yalidhihirisha ujio ama uzao wa kwanza wa, yani Yesu Kristo kama mzaliwa wa kwanza alitoka katika ukoo wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye Yakobo ndo alitamka. Yeye alikuwa anatamka kwa Yuda, lakini kila alichokitamka ndio kiliambatana na Yuda mpaka Yesu anakuja kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona tukiangalia swala la malimbuko, tunaona kwamba malimbuko ni toleo la kwanza katika chochote ambacho mtu anacho amepata, anatakiwa kutoa malimbuko kupeleka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kule nyuma, katika taifa la Israeli walikuwa wanapeleka malimbuko, walikuwa wamegawa zaka, Walawi ndo wanakula, zinapelekwa madhabahuni, lakini zaka ni fungu la Walawi na malimbuko ni fungu la kuhani. Sasa tukiangalia katika hii nyakati sasa za wokovu, unapozungumza Walawi ni wakina nani? Walawi ni watendakazi wanaotumika katika madhabahu ya Bwana. Unaona, nyinyi mnaoimba, sijui wanaotumika hivyo, wanaotumika kwa namna yoyote ile katika madhabahu ya Bwana, wale ndio wanaitwa ni Walawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhani ni nani? Kuhani ndio huyo kiongozi anayesimama katika dini. Sasa ukiangalia wale walikuwa wamepangiwa mafungu haya, kwamba zaka zote zinazokuja zinakusanywa, zinawekwa, lakini zinapofika kwenye kutumika zinakwenda kutumika kwa wale Walawi, yani zinakuwa ni sehemu yao. Kwa sababu Biblia Bwana alisema kwamba Walawi na makuhani na Walawi hawana fungu wala sehemu katika taifa la Israeli, hawana urithi. Kwa hiyo urithi wao ni madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kile ambacho kinacholetwa sasa, unakuta Waisraeli wanapotoa sehemu zao za kumi za mashamba, sijui za mizabibu, za wanyama, zikiletwa pale yote, wewe ni wanyama ni nini, haya Walawi wako wapi? Ndio zinakwenda sasa wanapewa kama ni nini nini hivyo. Ni hivyo ambavyo walikuwa wamefanya. Sasa walikuwa wamegawa katika mafungu. Ni sasa hivi ndio watu wanaenda visivyo. Sasa tunajifunza hizi ili tuweze kukaa katika nafasi zetu. Na wale ambao tulikuwepo Disemba, mnakumbuka? Hata juzi nilisema ile, sijui ni Ijumaa, sijui ni Jumapili iliyopita nikasema, mnakumbuka? Mungu akawa anasema nawataka kuwajua walio na wewe ni wakina nani. Mimi sikumuelewa Mungu kwa nini ananiuliza vile. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu anataka aanze kuvifanya. Lakini sasa naangalia anasema nitafanya kwa nani? Mbona mimi sikuoni kama una mtu? Mimi naona watu wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Huyu anakuja anashika gitaa anaenda. Huyu anakuja sio anashika anaenda. Hajulikani ni nani ulioko naye. Sikio nilikemewa sana hapa na nikatubu sana hapa mbele. Na mimi nikageuka nikasema jamani, anayetumika kwenye madhabahu hii ajijue na madhabahu hii. Na kama una madhabahu nyingine unatumika, tupishe kwenye madhabahu. Kwa sababu madhabahu inakuwa najis unapokula cha madhabahu ambayo sio chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama fungu ni la Walawi, Walawi ndio wanapashwa wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni fungu la kumi limekuja kwa ajili ya Walawi, wao ndio wanapashwa kuchukua, kupewa ama kugawiwa na kupewa waweze kushiriki. Maana hiyo ndio sehemu yao na ndio urithi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa anavisema, mimi nikaa simuelewi ni nini, lakini ni kwamba alikuwa anataka kuanza kuitengeneza ile structure ya kanisa, ya mwelekeo jinsi gani ambavyo ataoperate. Kwa nini? Kwa sababu yamkini kuna vitu alikuwa anataka kuachilia, lakini hajui aviachiliaje. Lakini sasa ndo anataka tengeneza mambo yako yakae vizuri kwenye madhabahu yako, ili ninapoachilia nijue naachilia kwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba nilikuwa najaribu kuelezea tu sehemu hizo mbili, lakini malimbuko ni kwamba chochote unachokipata, kwa mfano umepata kazi, mshahara wako wa kwanza mtolee Mungu malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa fungu lako la kumi, toa malimbuko. Kwa kumpenda Mungu sana, sijafundisha kuhusu shukrani, lakini kwa sababu naelezea nitasema kwa kumpenda sana Mungu na kwa kumshukuru, mtolee na shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unahesabu mshahara wako wa kwanza, Wewe namwambia Mungu mimi sili, wacha nibaki na kisehemu kidogo, lakini wacha nikushukuru umenipa kazi. Wacha nikutolee, hii ni malimbuko, nikutolee Mungu. Na fungu lako ndio hili. Unaanza na Mungu kwenye kazi yako. Atakutetea, atakulinda, atakuguide hata namna ya kwenda. Hata wabaya wakikuzunguka katika sehemu ya kazi, yeye atakuzingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo malimbuko ni chochote kile ambacho umeanza, yani uzao wa kwanza. Umezaa mtoto wako, hautampeleka yule mtoto kule, bali utatoa sadaka kama malimbuko. Anasema hii sadaka inasimama badala ya malimbuko. Kama utatoa ni mnyama, kama utatoa nini, lakini lazima, maana unatoa ile sadaka, huwezi kupeleka mathalan, huwezi kupeleka tu kuku ukasema nimepeleka sadaka ya nini? God is specific. Yeye yuko very specific na sisi tunapaswa kuwa specific. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunajaribu kwanza kutengeneza mazingira. Hata kama unaona tumetengenezewa visanduku, na mtu ametengeneza visanduku, ametengeneza vikubwa. Nikasema mtu ana maono ya kanisa kweli. Kuna lingine linakuja. Kwamba akasema moja la sadaka ya kawaida. Tutakapohamia pale nafikiri ndio vitasimama vizuri, maana vitasimama pakubwa. La sadaka kawaida, moja la fungu la 10, moja ndio ya hizo, kama ni malimbuko, kama ni shukrani, kama nini ndio zinakaa huko. Bwana Yesu sana. Lakini kwa mtu nini kuandika. So malimbuko ni sadaka yako ya kwanza ambayo unayoitoa. Whether ni wanyama, kama wewe unafuga kuku, sijui unafanya nini, unafuga ng'ombe, whatever. Ni malimbuko unamtolea Mungu. Sehemu ya ile jasho yako ambayo umefanya, unaanza na Mungu kwenye hiyo sadaka, kwenye hiyo kazi. Haleluya. Na Israeli waliambiwa katika Nyakati wa pili sura ya 31. Hii sitaweza kumaliza, tutafika mahali tutakuja kuimalizia Ijumaa. Sura ya 31 mstari ule wa 5, Nyakati wa pili, Biblia inasema mara ilipotangaa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote, wakazileta nyingi. Nao wana wa Israeli na Yuda waliokaa mijini wa Yuda, ndio mstari wa 5 peke yake, wakavileta vingi. Unaona hapo wameelezea wenye walikuwa wanatengeneza asali, wale wameweka manyuki zao, walikuwa na mazao, walikuwa wamelima nini sijui ni alizeti ama nini, wakakamua mafuta wakaleta, walikuwa wamelima zabibu wakaleta, wakatengeneza mvinyo yao wakaleta, divai, nafaka wakaleta. So vilikuwa vinakuja kwa namna tofauti kila wakati wanapolima. Sisi tunalima kwa misimu. Unalima msimu ule, tunaanza kulima sasa hivi. Ninapovuna mazao yangu, mahindi yangu ikifika mwezi wa 9 ile, navuna magunia yangu, nimevuna magunia 10, basi natoa limbuko, nampelekea Mungu, nasema hili ndio limbuko langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unafanya hivyo, kama nafuga, kama nafanya nini, kama ni kazi whatever. Sasa hapa Biblia inasema kwamba mara ilipotangamaa amri. Ni amri gani hiyo iliyokuwa imetangamaa? Kwa sababu kulikuwa na amri waliokuwa wamepewa. Sasa ilipofikia hapo, baada ya yale ambayo Mungu alikuwa amesema yalipotengamaa, ambaye amri hiyo utaiona katika Walawi sura 23. Walawi sura 23 mstari ule wa 10, Biblia inasema sura ya 10 Biblia inasema, kisha Bwana, nitaanzia 9. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi ni wapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko na mavuno yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo alikuwa amewaambia pale mtakapokuwa mmefanya nini, mmeingia katika nchi ni wapayo, basi ndio mtaanza kutoa malimbuko, kwa sababu walikuwa wako safari. Kwa hiyo Mungu akatengeneza haya mazingira, na ndio Biblia inasema kwamba ilipotengamaa ile sheria, ni kwamba kila ambacho Mungu alikuwa amesema nao kilipokuwa kimefikia, kwa sababu sasa wameingia katika ile nchi ya ahadi, kwa hiyo na wakaanza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kanisa, mimi sijaelewa tumerogwa ama tumefanya kitu gani hivi. Kwa nini huwa hatuwezi kuweka mambo ya Mungu tukaweka kwenye ufahamu? Kwa nini vitu vyangu mimi naweza nikaviekea, nafahamu kabisa kwamba Nikidaiwa na mtu deni aliondoka hapa kwenye kichwa. Lakini kwa nini vitu vya Mungu hatuwezi kuweka kwenye ufahamu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini nauliza hivyo? Hawa waliambiwa wakiwa bado wako safarini. Ni sheria ambazo Mungu alikuwa anasema nao. Mkifika fanyeni. Akawaambia mkifika muanze kufanya hivyo. Na walipofika tu tunasoma wakaanza kufanya. Sisi ni mambo mangapi ambayo tunaambiwa na Mungu kabisa, tunaambiwa Mungu anasema na sisi, lakini tukitoka hapo kila mtu na kwake. Tujifunze kuwa na adabu mbele za Mungu. Yani ngoja niwaambie, hatuwezi kuitwa wana wa Mungu wakati sisi sio watii mbele za Mungu. Kama wewe unamtii baba, kwa sababu unachokifanya kwa Mungu, usiniambie kwamba baba yako mzazi unamtii. Usiniambie, kwa sababu kama unaweza kumtii baba yako mzazi na akakwambia na ukatii, basi na Mungu unaweza kufanya. Lakini kama huwezi kufanya hivyo kwa Mungu, na kwa babako huwezi. Sasa ni kwamba sisi tumekosa adabu mpaka kwa wazazi wetu. Tukae chini, tunafundishwa kila siku. Tunafundisha, tulianza somo hili la majeraha, tukajifunza mambo mengi ya ndani. Tukajifunza dhambi zile ndogo ndogo tunazoishi nazo ambazo tunaona ni za kawaida, uongo, sijui nini. Mpaka leo watu wako hapa wanasema uongo. Tuna akili nzuri kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tuna akili nzuri kweli? Hivi ni kwamba tumemfanya Mungu kama vile yeye ndo hana akili nzuri. Sikiliza nikwambie. Mungu huwa ananyamaza kwa sababu anajua dunia imewekwa akiba kwa moto. Ndio maana ananyamaza. Wakati huo unafikiri kwamba nimedanganya hapa, kwa hiyo sasa hivi niko sawa. Hanijui. Imeandikwa. Imeandikwa kwa ajili yako. Na kwa sababu unafanya hivyo kwa kujitengenezea mazingira ya wewe kuwa shwari, hata kutubu pia ukumbuke kutubu. Neema ya Mungu itutoshe. Na itutoshe sana. Na itutoshe sana. Wokovu sio pango la wanyang'anyi, sio pango la majambazi, sio pango la wazinzi, na sio pango la wahalifu. So watu wanafikiri kukaa ndani ya wokovu. Mimi nisikilize, hata kama nimekaa ndani ya wokovu alafu unafika mahali umekosea, rudi kwa Mungu utengeneze. Haya yote tunaojifunza ni mambo ambayo tunaishi kwayo, tulishajikosesha huko sana. Hawa waliambiwa sheria hii, sio sheria, waliambiwa kwamba mkifika ndio mtatoa nini fungu la whatever malimbuko. Na imeandikwa walipofika walianza. Na sisi tunachofundishwa, Mungu anachosema na sisi, hebu tutii. Na isikutoshe wewe kutoka nyumbani kwako kuja kanisani wakati huwezi kutimiza sheria za Mungu. Jifunze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu ili uone Mungu anaendelea kukufungulia zaidi wapi. Wewe unataka Mungu aseme na wewe, wataka usikie sauti ya Mungu, wataka Mungu afungulie macho ya rohoni uone. Utaonea wapi wakati hali yako bado haijamkidhi Mungu kuweza kufanya hivyo? Mungu anataka aone unasimamaje na yeye, ndipo aanze kufungua macho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna wakati nilikuwa naomba hivyo, nasema nikisikia mtu anakemea mapepo natamani. Nikaambiwa hivyo, kaa vizuri. Nilipobadilisha mwelekeo wangu, nikasema kumbe sio naona naweza kuona nikiwa nimelala tu kwa ndoto. Kumbe naweza nikageuka hivi nikaiona screen na nikaona mtu hapo, lakini ni ukuta. Kwamba inawezekana, lakini unakaaje? Na yeye unakaa tu. Wakati mtu anaweza kaja akanielezea tu, wewe unanielezea, wewe unaeleza, mimi nakuona kile ulichokuwa unafanya. Nikasema kumbe inawezekana. Ikanipa bidii ya kuendelea kukaa vizuri na Mungu. Na mimi nasema na wewe haya, nataka nikupe bidii kwa sababu nataka ukae na Mungu. Haleluya. Maana mbingu hatuingii kwa kufluku. Yule mwizi alikuwa na afadhali, alipata rehema. Lakini rehema hiyo unaweza wewe usiipate. Haleluya. Hawa waliambiwa wakati wakafika pale wakaweka kwenye ufahamu wao, wakaweka kwenye mioyo yao. Walipofika tu wakaanza kufanya kutoa malimbuko yao. Haleluya. Na sisi tuishi katika hayo. Namba 2, na nafikiri nitaishia hapo. Ya, nitaishia hapo. Namba 2, nani anapaswa kutoa malimbuko? Anayepaswa kutoa malimbuko ni nani? Anayepaswa kutoa malimbuko ni sisi, ni nchi, ni Mungu. Hata Mungu mwenyewe anatoaga malimbuko, alitoa.
Haleluya. Hata Mungu mwenyewe alitoa malimbuko. Nchi, watu, yani wanadamu sisi, kanisa kama huduma, tunatoa malimbuko. Tunapaswa kutoa malimbuko yake ya uzao wa kwanza. Haleluya. Tunafanya hata hivi tumefungua TV online. Siku tutaanza tu kupokea hela, tunaitoa kama malimbuko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakati itakapofika kwamba sasa inafanya kazi na income ikaanza kuingia, kwamba labda wanahubiri wana nini kwenye channel yetu na nini, ile tunampa Mungu, ni malimbuko ya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote tunachofanya ni malimbuko, lazima utoe. Ukisoma katika Kutoka sura ya 23 mstari wa 12 nafikiri, mstari wa 10, mstari wa 10 mpaka 12, anasema nataka tumtazame Mungu kama mtoa malimbuko wa kwanza, yaani kwamba yeye naye anatoa, ili tuweze kuona alisimamaje katika eneo hilo. Anasema utapanda mbegu katika nchi yako muda wa miaka 6 na kuyavuna maongeo yake, lakini mwaka wa 7 utaiacha nchi ipumzike na kutulia, hao maskini miongoni mwa watu wako wapate kula, na hicho watakachosaza wao wapate kula wanyama wa kondeni. Utafanya vivyo katika shamba lako la mizabibu na katika shamba lako la mizeituni. Siku 6 utafanya kazi yako na siku ya 7 utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako na punda wako wapate kupumzika, kisha wana wa wajakazi wako na wageni wapate kuburudika. Angalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu wengine, wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Mungu hapa akiwa anatoa ardhi, nchi aliyoiumba, aliyoifanya yeye, anaitolea limbuko. Anawaambia watu miaka 6 limeni, fanyeni kila kitu. Mwaka wa 7 ni limbuko langu. Wale wasiojiweza ambao hawana, hao ndo watakula kwenye limbuko langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anawaambia mwaka wa 7 mtu asiguse shamba, liacheni waje wakale watu wale ambao nyinyi mmeshavuna ya kwenu, nendeni. Na katika hayo mliovuna mtanipa limbuko. Lakini mimi pia kama Mungu niliyeumba nchi, na mimi natoa limbuko, kwamba ardhi hiyo mwaka wa 7 kitakachokuwepo shambani ni limbuko langu, na watakula watu wasiojiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alitoa limbuko. Kwenye sura hiyo ya 23 mstari ule wa 19 tunaona, nitaanza mstari wa 18. Asema usisongeze damu ya dhabihu zangu pamoja na mkate uliotiwa chachu, wala mafuta ya sikukuu yangu usiyaache kusalia hata asubuhi. Ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mamaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona nchi nayo inawajibishwa katika kutoa limbuko lake mbele za Mungu. Tuliona pia katika fungu la 10 kwamba nchi nayo inatakiwa kutoa fungu la 10. Tunaona hapa pia nchi inapashwa ama inatakiwa kutoa fungu la 10. Malimbuko kwa Bwana. Kutoka sura 34 mstari wa 20, mstari wa 26, Biblia inasema vitu vya kwanza vya malimbuko ya nchi yako utavileta na kuvitia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaonyesha kwamba Mungu anadai limbuko katika nchi. Kwa hiyo tunaona kwamba nchi pia inapashwa kutoa ama inatakiwa kutoa limbuko. Tukaone kwamba watu pia je, wanatakiwa kutoa limbuko? Twende katika Mithali sura ya 3 mstari ule wa 9. Mithali sura ya 3 mstari wa 9. Anasema mheshimuni Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kwa hiyo tunaona pia Anasema ndipo mstari wa 10, ndipo ghala zako zitakapojazwa na wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Tunaona kwamba sisi wanadamu ama sisi watu tupashwa pia kumtolea Mungu dhabihu. Malimbuko. Bwana anadai malimbuko yako kwenye madhabahu aliyokuweka. Aliwaambia Israeli katika mlima. Ukisoma katika Ezekieli, nimalizia hapo. Hii thamani ya malimbuko tutakuja kuiangalia Ijumaa. Ukiangalia katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 20 mstari wa 40, tunaona jinsi ambavyo Mungu anaelekeza Israeli namna ya kutoa malimbuko yao, ili sasa tuweze kujua na sisi tunatoaje malimbuko yetu. Sura ya 20 mstari ule wa 40 anasema, kwa maana katika mlima wangu mtakatifu, katika mlima mrefu sana wa Israeli, asema Bwana Mungu, ndiko watakako nitumikia nyumba yote ya Israeli wote pia katika nchi ile, nami nitawatakabali huko, na huko nitataka matoleo yenu na malimbuko ya dhabihu zenu pamoja na vitu vyenu vitakatifu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba Mungu aliwapeleka, alikuwa na taifa la Israeli walikuwa katika mlima mtakatifu, mlima ulio mrefu sana, ndipo Bwana akasema nao kule, mahali ambapo walikuwa wanakutana na Mungu, ndipo Mungu akasema nao watoe malimbuko yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi, Mungu alivyowaambia wana wa Israeli katika mlima wangu mtakatifu, ina maana kwamba madhabahu yake takatifu, limbuko alipelekwe mahali kwengine isipokuwa linapelekwa madhabahuni, kwa sababu mlima mtakatifu unafananishwa na madhabahu iliyo takatifu. Kwa hiyo unapeleka limbuko lako katika madhabahu yake Mungu iliyo takatifu, hapo ndipo utakapotoa limbuko lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika limbuko hilo ndipo mahali ambapo Mungu anatuzidishia, sijui niseme anatuzidishia, anazidisha maongeo yetu, anazidisha mazao yetu, anazidisha. Yani kuna kitu ambacho nataka tukiangalia sisi wakati namalizia hapa, tusiangalie kule kutoa tu tunakoona tukiambiwa, tuangalie ni nini kinafanyika baada ya kutoa, kwa sababu Mungu anaangalia kile unachokifanya ama unavyotimiza lile agizo lake. Mungu hana shida. Tuliangalia pale kwa Abrahamu kwenye sadaka kuteketezwa, tukaona kwamba Mungu alipomwambia tu habari ya Isaka hakusema naye tena, alinyamaza, anamwangalia atakavyotekeleza. Lakini alipofika Abrahamu akaingia kwenye utekelezaji. Alipoingia kwenye utekelezaji ndipo Mungu alipojitokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine huwa tunataka tumuone, tunakuwa kama vile tunataka tumuone Mungu wakati ule anapokuwa amesema na sisi. Kwa hiyo tunataka tuone hivi Mungu atafanya nini? Hivi Mungu atafanya nini? Na ile shauku unayoiweka ndani ya moyo wako kwamba mimi nafanya hivi ili Mungu afanye, nafanya hivi ili Mungu afanye. Kule ni kutaka, ni kama vile unamrubuni Mungu ili aweze kukufanyia. Lakini tunapozungumzia habari ya kutoa, unamtolea Mungu limbuko lako kwa sababu ni wajibu wako kutoa. Kwamba ni wajibu wako anakutaka umpe limbuko lake, the rest unanyamaza, unaachana nalo. Ila yeye sasa ndicho ambacho Ibrahimu alifanya, kwamba yeye alijua tu mimi natakiwa kwenda kumtoa Isaka. Na alijua Isaka ndo anaenda. Hakujua kwamba atarudi naye. Kwa hiyo na wewe ndicho unachotakiwa kufanya. Kwa hiyo unatoa, unafanya ule wajibu wako kwamba mimi nimelima shamba langu eka moja, nimepata gunia zangu 5, lazima nikatoe limbuko. Watu siku hizi wanafikiri kwamba limbuko ni pesa tu. Kwa hiyo mtu anajikusanya tu 5,000 yake anakuja kuleta. Unalima, unaacha mazao yake pale, lete malimbuko yako madhabahuni mwa Bwana. Hapa Israeli waliambiwa alete malimbuko ya mizabibu yao, mizeituni yao na vyote ambavyo walivyokuwa wamepata. Chochote ambacho kama utaenda kuuza ndio ulete pesa, it's up to you. Lakini ukileta ni kuku, ukileta sijui ni ng'ombe, ukileta sijui ni punda, ukileta anything ambacho ndio in the name of malimbuko, Mungu anaipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inabeba thamani kubwa. Inabeba thamani kubwa katika maisha yako ama katika kile ambacho umekifanya. Kwa sababu kuna vitu ambavyo milango yetu inakuwa imefungwa na tumezuiliwa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Yamkini kuna mtu hapa alikuwa hajui kwamba mimi nisipotoa limbuko nitakuwa nina shida. Yeye alikuwa hajui. Kwake anaona kwamba kuna mtu mwingine anaona kwamba sadaka ya shukurani hainihusu mimi mpaka niwe nimefanywa kitu. Kwani wewe huishi unapumua pumzi ya nani? Hiyo uweze kumshukuru tu Mungu nani? Mimi nakaaga mpaka sasa nasema Hata na watoto nawaambia, huyu mama, nashukuru nimepandishwa cheo. Nikasema aha, glory be to God. Toa sadaka yako ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani na wakishamaliza kufurahia nawaambia, nawakumbusha kwamba kuna kitu ambacho unapaswa ufanye, maana unawajibika kufanya hicho. Sasa na hili kwenye malimbuko lazima tufahamu kwamba tunawajibika. Tunawajibika. Hakuna mtu hapa anaweza akaniambia kwamba hastahili kutoa limbuko. Hakuna mtu hapa anaweza akasema kwamba hastahili kutoa fungu la kumi. Hakuna mtu ambaye yuko hapa anaweza akasema kwamba hastahili kutoa nadhiri ya kuweka nadhiri. Kila mmoja ana jinsi anavyoweza kufanya. Unamjaribu Mungu katika maeneo haya. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo Mungu alisema tumjaribu nayo Mungu isipokuwa kwenye utoaji. Na hapo ndipo mahali shetani akaja akakamata. Akakamatia watu. Na ndio maana kanisa la Kristo limekuwa maskini. Lakini kuna principles ambazo ukizifuata zitakupa kuishi kwa starehe hapa duniani. Na Mungu Bwana hana upendeleo. Biblia inasema hana upendeleo. Wewe umekuwa makini na umekuwa mwaminifu kwenye engo hii, ataachilia mfereji wake kwenye engo hii. Umekuwa mwaminifu katika engo hii, ataachilia mfereji wake kwenye. Umekuwa mwaminifu kwenye utakatifu. Lazaro alikuwa mtakatifu, lakini alikufa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa katika engo hii, atakuachilia katika engo hii. Lazaro akaingia mbinguni, lakini aliishi kama maskini hapa duniani. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo na sisi kama tuna neema hiyo basi ya kutokutoa, alafu tusinungunike, tusihangaike, basi tunza utakatifu wako uende mbinguni ukiwa maskini. Lakini kama unataka kuishi vizuri hapa duniani, jifunze kukaa kwenye principles za Mungu za kutoa. Sasa shetani amebana mikono ya watu kwenye kutoa kwenye principles zake Mungu katika njia ya kawaida, akaweka maajenti wake madhabahuni ndio kuja kuwaibia watu pesa. Mtu anadanganywa, anafikiri kwamba watu amefanya sawa, matokeo yake anafilisika. Ukiambiwa njoo kaa hapa ujifunze, usimame mtolee Mungu, unaona kama vile unachelewa. Wataka uanze ukafanywa cheusi chekundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema Mungu itutoshe. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba turudi tukae kwenye principle za Mungu. Yeye amesema mkitaka kumjaribu, hajawaambia mumjaribu kwa njia nyingine yoyote, mjaribuni kwenye kutoa. Na mimi nakupa shauri leo, wataka kumjaribu Mungu, mjaribu kwa eneo hilo. Mimi ni shahidi namba moja, nilimjaribu Mungu kwa eneo hilo na mpaka leo namjaribu Mungu katika eneo hilo. Naweza nikakaa tu nikaona, hey, jamani, Mungu sasa umenibariki sana, naenda kutolea sadaka ya shukrani. Taleta bahasha yangu hapo kimya kimya na kaa zangu natulia. Namshukuru Mungu kwa sababu amenibariki. Kwa nini kesho asinibariki tena? Atanibariki. Kwani wale wenye ukoma 10 si waliponywa? Alirudi mmoja, si ndio? Na mimi narudi namshukuru Mungu. Naona amefanya kitu ambacho hata kama nitakiona ni cha kawaida vipi, lakini nasema Mungu, nataka nikushukuru. Nitakwenda mbele zake na kumshukuru. Hata kama nina pesa kidogo, lakini nitakwenda namshukuru. Nitakwenda nitamtolea. Nitatoa hiki. Yaani natengeneza mazingira yangu mimi Mungu aweze. Na ndio maana mimi sili hata siku moja mimi sijakaa nikalia shida ya pesa. Hata siku hii moja. Sijui pesa, mambo haya ya duniani haya ya kuishi, mimi nilishahama huko. Kwa nini? Nilijifunza principles za Mungu ili niishi hapa duniani vizuri. Mimi nataka kuishi duniani vizuri na mbingu niingie. Haleluya. Kwa hiyo nimetengeneza mazingira ya kuishi duniani vizuri na mbinguni na kaza mwendo kama Paulo alivyosema, ili nipate kuingia, nisiwahubiri wengine na mimi nikawa kukataliwa. Tusimame. Na wewe natamani pia ukaze mwendo. Haleluya. Na umjaribu Mungu katika eneo hilo. Wacha kufikiria wewe una shida gani. Achana na hiyo mambo. Kuna wakati fulani nilienda kule Kenya, kule kunaitwaje Kiambu, nikaenda nikahubiri kule. Sasa nikawa sina hela, nina 1000 tu kwenye pochi. Na niliko ni mbali. Narudije Nairobi sijui. Tukahubiriwa, hiyo sasa ilikuwa session ya jioni ya mtu mwingine. Sasa kwenye kutoa sadaka nitatoa nini? Sijui. Nina 1000 tu ile note. Na siku hizi naonaga watu wanachukuaga change madhabahuni. Yaani hawezi kabisa kumpa Mungu hela, anachukua change, wanafanya biashara kwenye kikapu cha sadaka. Hiyo ni laana kabisa. Hiyo ni laana. Wewe toa alafu kisha uone kama Mungu atakufikisha nyumbani ama atakufikisha. Mimi sikwambii utoe ile ya kujimaliza. Si mnaambiwaga mtoe sadaka za kujimaliza. Mimi sikwambii utoe ya kujimaliza, mimi nakwambia mjaribu Mungu. Haleluya. Huko sasa mnaenda kumalizwa, mnadanganyika, mnatoa. Lakini mimi nakwambia mjaribu Mungu kwenye eneo hilo kwa njia iliyo sahihi. Nikatoa. Nikasema mimi nitatoa. Ghafla nikatoa ile hela. Nikarudi sasa nikaa nimekaa na msubiri mdogo wangu huyu ambaye ni marehemu, tulienda kumzika mwezi wa pili. Nikawa nimekaa tu kwenye kiti, sasa tumeshamaliza ibada nasubiri aje anichukue tu. Maana sijui nilikokuwa nilikuwa sijui hata njia ya kurudi Nairobi na ni usiku. Nikawa nimemwambia aje akanifuate.
Tupande matatu. Nimekaa pale, akaja yule bishop huyo kwenye kanisa yake. Akaja akaniambia, mimi nasikia Mungu ananiambia nikubariki na hii. Akachukua bahasha akanipa. Nikamwambia asante, ubarikiwe. Akaenda, akapanda, akaenda ofisini. Mimi kufungua 1000 imezaa 1000 nyingine, zikawa 2000. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjaribu Mungu kwa jinsi hiyo. Hiyo ilikuwa ni ndogo sana, lakini nilitoa na nilikuwa sina nauli ya kwenda, na kama shida alikuwa aji ingenipasa niombe, lakini nikamwambia Mungu, mimi nakutolea, na nikamtolea. Sasa wewe tengeneza mazingira haya, kaa fanya bajeti zako mwenyewe nyumbani kwa jinsi ulivyo navyo, uone unafanyia nini Mungu. Ninakupa miezi 6. Mimi sikwambii kwamba toa kesho Mungu atakupa. Nataka umjaribu Mungu, Mungu atatoa, atakufanyia. Haleluya. Oh, Mungu ni mwema. Tunakubali kusimama na neema Mungu itutoshe. Natamani kila mmoja uelekeze moyo wake kwa Mungu, kwa sababu tunajua kwamba sadaka inahitaji kugusa moyo, na kwa sababu inagusa moyo, unahitaji kuandaa moyo wako. Kipengele hicho tutakimaliza Ijumaa, lakini nataka leo tuandae moyo kwa ajili ya kumaliza kipengele hiki, kwamba itakapofika nimeshaelewa kila kitu kuhusu hiki, nitafanyaje? Mwambie Mungu, na uachilia moyo wangu kwanza kwako kama sadaka ya kuteketezwa. Nakubali, nanyenyekea, natii, na moyo wangu na upondeke kwako. Alafu kwenye malimbuko na uandaa moyo wangu kwa ajili ya kukutolea katika yale ambayo Bwana unaanza na mimi upya. Haleluya. Katika mwanzo huo Mungu aweze kutendea. Karibu.
Uniponye, uniponye Baba, unifanye kama wewe upendavyo.
Oh, haleluya Bwana. Oh, haleluya.
Uniponye Yesu, uniponye, uniponye, unifanye kama
Uniponye, unifanye upendavyo.
uniponye Baba,
Uniponye,
uniponye, unifanye kama upendavyo.
Oh, haleluya Baba.
Uniponye Yesu, uniponye, uniponye, unifanye kama upendavyo.
Haleluya.
Unifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange Yesu, nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Baba, unaweza kutufinyanga. Hatuwezi peke yetu, maana tumejaribu tumeshindwa. Maana miili yetu imekuwa ikituvuta nyuma Bwana. Lakini unaweza siku ya leo Bwana, kama jinsi ulivyosema nasi Bwana, ninakusihi mkono wako ambao sio mfupi, hata ukashindwa kuokoa, ukashindwa kuponya, ukashindwa kutengeneza, unaweza kututengeneza.
Yes. Mkono wako ni mkuu sana.
Nafsi zetu ziko mahali hapa Bwana, tunapojisogeza madhabahuni pako Bwana, kwa jinsi tulivyo unatujua, hakuna kilichojificha mbele zako Bwana. Udhaifu wetu unaujua, kushindwa kwetu unakujua, jinsi tulivyoshuka unatujua, jinsi tulivyo kawaida unatujua.
Wewe ni mwaminifu Bwana.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, twaomba Bwana ukaturehemu, ukatusamehe, ukatupe tena kuanza upya na wewe, ili tukaweze kukutolea Bwana.
Wewe ni mwema Bwana. Yes.
Tumeishi mbele zako kwa hatia nyingi ambazo hata hatukuwa tumezifahamu, tulifikiri tuko sawa, lakini Mungu unasema nasi kadri kila siku inapoitwa leo. Leo hii Bwana umesema nasi tena kwa jinsi nyingine. Tuko mbele zako Mfalme. Naomba ukajenge moyo wa kupenda ndani yangu, ukajenge moyo wa kutoa ndani yangu, moyo wa kutii ndani yangu, moyo wa kunyenyekea, moyo ulio safi, Ili Bwana nitakapotoa sadaka hii ya malimbuko na sadaka zingine zote za kuteketezwa na sadaka ya upendo na sadaka ya fungu la kumi, hata na nadhiri yako Bwana nitakapotoa ikapate kibali machoni pako.
Wewe ni mwaminifu Bwana. Ee Bwana ukanisaidie Bwana.
Moyo wangu kwanza ukatangulie mbele zako Bwana katika kutoa kwangu. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi. Kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana, tuwezeshe mfalme wa amani, tujalie neema hiyo Bwana. Hatuwezi kwa peke yetu Bwana, maana mioyo yetu imejaa, imejaa, imejaa kutokutaka, imejaa kughafilika, imejaa kutamani, imejaa Baba tamaa mbaya kwa ajili ya matumizi, na hata tunakusahau. Lakini unaweza kushughulika na mioyo yetu leo, unaweza kushughulika na nafsi zetu leo, unaweza Bwana kututengeneza, unaweza Baba, unaweza kuturejesha tena, unaweza kutufinyanga kwa upya tukawa tena sawa mbele zako. Maadamu neema yako bado ipo, maadamu neema yako bado inaishi, maadamu neema yako bado imefunuliwa kwetu Baba, kwa neema yako Bwana tutengeneze, tusimamishe, tujalie Bwana kusimama kwa uaminifu, na Roho Mtakatifu ukaendelea kutukumbusha katika kila hatua tunaokwenda nao Bwana, katika kuishi kwetu. Tukumbushe jinsi chatupasa kufanya, tukumbushe jinsi ya kumtolea Mungu, tukumbushe yatupasao kutoa, tukumbushe kwa wakati gani kutoa, tukumbushe jinsi gani tuenende katika kutoa kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakushukuru mfalme wa amani, tunakushukuru Mungu usiyeshindwa. Neema yako ikatoshe kwetu saa na wakati huu. Napokabidhi kila moyo, kila nafsi mikononi mwako, na mipango yetu yote, kazi zetu zote nazikabidhi mikononi mwako. Neema yako Bwana ikatoshe asubuhi ya leo kwa kila mmoja, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.
Asante. Amen.
Weka mkono wako kifuani na mmoja nyosha mguu juu, ili tukanene neno la ukiri mbele zake Mungu akapate kwenda nasi katika njia hii ambaye Bwana anatufundisha na kutufunulia kile itwapo leo. Mwambie Bwana Yesu, sema Yesu, niko mbele zako, mimi nimekukosea, sikuwa mwaminifu katika kukutolea Bwana.
Yesu, niko mbele zako, mimi nimekosea, sikuwa mwaminifu nitakutolea Bwana neno ambalo ulisema tukujaribu kwenye kutolea, lakini mimi nimeishi kwa ukaidi.
Neno ambalo ulisema tukujaribu kwenye kukutolea, lakini mimi nimeishi kwa ukaidi. Naomba ukanisamehe, naungama dhambi hiyo ya ukaidi, naomba ukanirehemu.
Naomba kanisamehe. Naomba dhambi hiyo ya ukaidi, naomba kanirehemu Bwana.
Nakuja mbele zako leo, naanza upya nawe Bwana, kwa mkono wako ulio hodari ukaniponye, ukaiponye nafsi yangu, ukauponye moyo wangu, ukaugeuze na kuufanya ukatembee katika njia zako, nikapate kukutolea kama jinsi ilivyo mapenzi yako.
Nakuja mbele zako leo, naanza upya nawe Bwana, kwa mkono wako ulio hai ukaniponye, ukaniponye nafsi yangu
Ukaniepushe Baba na uharibifu wote, ukaniepushe Baba na udanganyifu wote kuhusu kukutolea, bali ukanipe kusimama katika kukutolea kwa usalama palipo sahihi, ili Bwana matoleo yangu yakafanye kazi katika ufalme wako, na Bwana ukapate kunijibu, mapenzi yako yakatimizwe katika maisha yangu. Katika jina la Yesu najiweka wakfu mikononi mwako na kwenda kuanza nawe tena katika siku ya leo. Ninakuahidi Bwana, moyo wangu ninautoa kwako kama sadaka ya kuteketezwa. Ukatangulie sadaka yangu ya kuteketezwa nitakayoiwakilisha kwako katika utoaji. Bwana Yesu, naomba moyo wangu ukatangulie kwako, ukawe safi, ukakubali, ukanyenyekee, ukatii, ukapondeke mbele zako Bwana, na ukapende kukutolea. Siku ya leo anza nami Bwana katika yale yaliyopita.
katika yale yaliyopita.
Bwana, nifutie makosa yangu, usinihesabie hatia katika kushindwa kwangu, bali Bwana naomba kuanzia sasa ukaanze nami kwa upya.
Bwana, nifutie makosa yangu, usinihesabie hatia katika kushindwa kwangu, bali Bwana naomba kuanzia sasa ukaanze nami kwa upya, naanza nami tena katika kutolea katika jinsi ya misingi yako, katika nilivyoharibu nyuma, Bwana ukanirehemu.
Naanza nawe tena katika kukutolea, katika jinsi ya misingi yako, katika nilivyoharibu nyuma, Bwana ukanirehemu. Mahali nilipotoa katika madhabahu zisizo sahihi, Bwana Yesu nikahesabiwa hatia katika hilo, naungama dhambi hiyo kwako.
Mahali nilipotoa katika madhabahu isivyo sahihi, Bwana Yesu nikahesabia hatia katika hilo, naungama dhambi hiyo kwako.
Naomba Bwana ukanisamehe, ukanifutie hatia hiyo mbele zako, ukanifanye kuwa safi ninapotoa tena mbele zako, ninapoanza kutoa mbele zako Bwana Yesu, moyo wangu ukapate kibali kwako, na moyo wangu ukaambatane na kutoa kwangu.
Naomba Bwana ukanifutie hatia hiyo mbele zako, ukanifanya kwa safi. Nilipotoa tena mbele zako Bwana Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo ukatakabali utoaji wangu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na kanisa sema amina.
Naomba.
Amen.
Wakati unamshukuru Mungu.
Amen.
Yes.
Oh, haleluya.
Asante Bwana Yesu, sababu ni mwaminifu.
Baba, tukushukuru kwa wema wako.
Ninalibariki jina lako lenye nguvu na lako.
Asante kwa neno lako. Asante kwa nafasi hii Bwana.
Wewe ni mwenye uwezo na mamlaka kwa jina Yesu Bwana.
Asante kwa kuanza nasi tena kwa upya. Umetutoa katika hatua moja katika mwendo wetu wa wokovu, ukatuingiza katika hatua nyingine.
Yesu Bwana.
Tunakushukuru kwa wema wako.
Yesu.
Asante kwa neno lako. Neema yako ikatutoshe tunapoendelea katika kujiweka vizuri, katika kuingia katika hatua hii ya kukutolea pasipo doa, pasipo manunguniko, pasipo makunyanzi.
Yesu Bwana. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako.